Yes, kutokea kwenye EP ya mkali wa kuitwaga ALIKIBA, au sio? Yes, Ali Saleh Kiba, vyari kabisa EP yake ambayo inakwenda kwa jina la Starter, moja kati ya EP ambayo imeelezea maana halisi ya Bongo Flava, namna ambavyo inatakiwa kufanya. Anatajwa kuwa ni nembo halisi ya muziki wa Bongo Flava na vitu kama hivyo hapo. So hii track kidosho inakwenda kwa jina la Chibaba, moja kati ya ngoma kali kwenye hiyo EP ya Starter yake ALIKIBA. Time ya kupiga zetu ngenga mbili tatu kupitia The Splash ya EBONY FM kwa siku ya leo. EP ya kwanza katika safari yako ya mziki, kwa tafsiri ya kimziki ni kulilizi kazi ambazo tayari zilikuwa ndani na ulitamani zitoke kama package, lakini hii inaweza kuwa safari ya kuachia albamu yako ya nne. Msukumo wa EP haswa ni nini, mtu mzima ALIKIBA? Zungumza na wana kupitia The Splash ya EBONY FM kwa siku ya leo, mzee.
Nimeamua kurelease EP kwa sababu nilikuwa na nyimbo zingine nyingi, lakini sikuwa na target vile vile ya kurelease EP kwa sababu nilikuwa naandaa album ya wanasemaga local album na international album. Ila nimeona ni dedicate katika hizi nyimbo kutoa kuchagua nyimbo ambazo niko nazo za Bongo Flava ambazo nimezitengeneza tu muda mrefu, zingine mpya, ili zisikae kwa muda mrefu, kwa sababu kwangu mimi nyimbo nikikaa nayo muda mrefu sana huwa ina expire kichwani kwangu na kuwa siitaki tena. So nikaona isiwe kama nikawa nimefanya kazi nzuri then nikaja nikazitupa. Kila wakati huwa natupa nyimbo mara nyingi, kwa nikaona niziingize katika EP.
Okay, I got you Buda, au sio? Starter ina tafsiri ya kianzio. Huu mwendo wa project ya namna hii ni series ama itakuwa ndio EP ya mwisho kabla ya kurejelea kwenye utaratibu wako wa kuachia single single kama ilivyokuwa awali, mzee?
Huu ni mwendelezo wa EP zingine na albums pia. Lakini kuanza na Starter kwa maana ya katika ile hali ya kuirudisha Bongo Flava, kwa sababu tumekuwa tukifanya music kutoka nje tofauti tofauti, tumekuwa tukifanya music tofauti ambayo si muziki ambao uko Tanzania. Umeona bwana? So mimi kufanya hiyo Starter imededicate vitu viwili, kwanza kwenye Bongo Flava, lakini vile vile katika mwendelezo wa utoaji wa ngoma zingine za kwangu ambazo wanasemaga kwenye mpira wangesema mipira iliyokufa. Lakini katika mziki ni ngoma zangu ambazo ziko katika library ambazo sikuwa na mpango wa kuzirelease kama official song.
Oh yeah, sawa sawa. Bada ukisikiza EP yako, of course umewashirikisha vijana wengi, vijana kama na kina Nandy, Marioo, Mkali ukuitaga pia Jay Melody, the same na kwenye producers pia wale wanaochipukia, sio underground lakini ni wale upcoming. Kwa nini hii ilikuwa kipaumbele kwako ALIKIBA?
Huwa siangalii katika utengenezaji wa mziki kwa sababu mimi ninachoangalia ni mziki mzuri tu. Umeelewa eh? Ni kweli huwa sifanyi sana collaborations na watu wakubwa, si na nini, mimi huwa na focus na mziki mzuri. Je, watu wataupenda? Kwa sababu ndio maana ya mziki. Mziki ni feeling. Lakini vile vile hawa vijana niliofanya nao kazi humu ndani wanafanya vizuri. Haina maana kwamba hawafanyi vizuri, wanafanya vizuri sana tu. Na nilikuwa napenda kupata ladha tofauti tofauti kupitia wao, kwa sababu pia na wao wana mashabiki wao vile vile. Lakini vile vile kuna Nandy ambaye pia Nandy naweza kumrifaa kama mkongwe Nandy, kwa sababu Nandy ameanza muziki muda mrefu, anaujua muda mrefu, na mimi na Nandy si mara ya kwanza kufanya nyimbo. Kwa hiyo imekuwa rahisi kufanya na Nandy kwa sababu ya ukaribu wetu, lakini vile vile naheshimu kipaji chake na uwezo wake.
Okay, wewe ni mwanamuziki lakini vile vile pia kama mwekezaji na kwa ukubwa kama msanii umetumia nafasi yako vizuri sana pia kusherekea, kutetea na kusimamia muziki wa Bongo Flava. Ni jambo la kujivunia sana. Unadhani ni sahihi kusema sasa muziki huu uliobadilisha maisha yako haukudai tena, ama unadhani bado una mengi ya kuchangia kukuza muziki wetu wa Tanzania, ALIKIBA?
Mziki unanidai vingine vingi zaidi, kwa sababu mimi naishi mziki, nafanya mziki, nimekuwa nikifanya mziki muda mrefu sana. Lakini vile vile Bongo Flava naipa heshima kwa sababu ndio mziki ambao uliomzalisha ALIKIBA, mziki wa kizazi kipya, umemzalisha Marioo, umemzalisha kina Nandy, umemzalisha wasanii wengi. Kwa sina budi ya kuweza kuutukuza na kuendelea kuufanya kwa sababu ndio mziki ambao generations zinazokuja zinatakiwa ziendelee kuusikiliza, kwa sababu ni mziki wa kizazi kipya na kizazi ndio generation yenyewe. So kama Nacho kaka zetu na sisi tukakuta katikati, pia generation nyingine inatakiwa iendelee nayo, kwa sababu ndio vizazi vipya vyenyewe vinavyokuja.
Yes, tustiki hapo kwenye uwekezaji. Watu wengi walidhani kuwa wewe kutanua wigo wako wa kibiashara kwa kufungua kituo cha habari kama vile redio na television utaacha kushirikiana na vyombo vingine vya habari, lakini imekuwa tofauti. Leo tunapiga hapa interview ALIKIBA kama msanii, au sio? Ongea na mashabiki namna gani ambavyo hujataka kuzama kwenye mrengo wa matabaka kutotoa ushirikiano na media nyingine.
Nachoweza kuambia ni kwamba ukiwa mwanahabari, wanahabari huwa wanapeana habari, lakini pia kuna cycle ambao lazima utakutana na wanahabari tu, haswa wanapokutana na mtu maarufu mashuhuri au hadhara ambayo inahitaji wanajamii kujua. Ni lazima utakuta kuna mkusanyiko wa wanahabari na wote wanachukua habari moja. Muda mwingine exclusive ni mara chache sana. Hii haina maana ya kusema kwa sababu nimeanzisha kituo cha media Crown Media ndo watu wengine wasipate nafasi ya kuzungumza na mimi. Hapana. Maana yangu ni kwamba utofauti wetu ni kutoa solution. Tunaelewa media ziko nyingi, lakini how do you deliver the service to people in a unique way? Sisi tuna utofauti fulani wa kudeliver kazi zetu na business zetu, service zetu kwa watu, na kila media ina utofauti wake wa kudeliver kazi zao na business zao na service zao kwa watu. Hii isiwekewe mipaka. I know they say it's unprofessional, lakini to me, kwangu naona kitu tofauti. Umenielewa? Support nimepata kupitia media zingine na naelewa power ya media haitakiwi kudharauliwa. Umenielewa? Wale waliokuwa wakinisikiliza walikuwa wanasogeza mziki wangu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. So sioni maana ya kutokufanya nao na kutoa ile heshima yangu ya support. I know they need me and I need them. That's it.
Oh yeah, I got you. ALIKIBA, of course, kila mgodi wetu wa The Splash ya EBONY FM kwenye Tunaishi unahitimishwa na nukta. So nukta yako ina nakshi EP King.
Yeah, thank you so much. This is ALIKIBA. Nyimbo zangu zinapatikana katika platform zote za duniani na vile vile YouTube pia unaweza ukaweza kuangalia visualizers videos ya Starter ambayo nimeachia. Katika kila nyimbo ina video yake ambayo kuiangalia na kusoma pale lyrics na nini. Karibuni sana mwangalie na yeah, thank you so much. I love you all. Nawapenda sana.
Oh yeah. Bana imekaa poa sana of course, tumepiga story na ALIKIBA vyari kabisa kwenye dojo ya Tunaishi ya The Splash ya EBONY FM kwa siku ya leo. Mimi naitwa Chris B the Entertainer, si kwao rais wa burudani. Tuweze tumalize utata utatani pia na mingo nyingine kupitia hapa The Splash ya EBONY FM.